Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku mbili zilizopita, siku ya tarehe 22 mwezi wa 6, YouTube channel ya mwanamuziki Alikiba ilihakiwa na hackers ambao walibadili mambo mengi sana kwenye YouTube channel hiyo kipindi wakiwa wanaitumia. Kama jina la YouTube channel ya Alikiba lilibadilishwa kutoka Alikiba na kuwekwa Tesla, lakini pia si Alikiba tu. Siku ya juzi baada ya kumalizana na YouTube channel ya Alikiba, walihamia pia kwenye YouTube channel ya mwanamuziki Christian Bella na wakafanya kile kile ambacho walikuwa wanafanya kwenye YouTube channel ya Alikiba. Na baada ya hackers kuhack YouTube channel ya Alikiba na baada ya kubadili jina na kuliweka jina la Tesla, walianza pia kuendesha maudhui kupitia YouTube channel hiyo, ambayo alionyesha tajiri Elon Musk ambaye pia ni boss wa Twitter akiwa anazungumza live na waandishi wa habari na huku akiwa anaelezea mambo mengi sana kuhusiana na biashara ambazo amezianzisha siku hizi za masuala ya Bitcoin na nini, mambo ambayo YouTube wameyapiga marufuku kwamba hawataki kuona maudhui yayo yakiendeshwa kwenye mtandao wao wa YouTube. So hii issue kila inapokuwaga inatokea, mara nyingi YouTube waga wanaiondoa hiyo channel ambayo ilikuwa inafanya jambo hilo, lakini tumekuwa tukishuhudia kwamba baada ya kuondoa hizo channel zinarudi tena, na hicho ndicho kilichofanyika kwa Alikiba siku ya tarehe 22 baada ya hao Tesla kuihack hiyo YouTube channel na kuitumia. Baadaye tuliona baada ya wao kumaliza mambo yao, YouTube waliondoa YouTube channel ya Alikiba, ilikuwa terminated, na maana waliifuta kabisa, lakini baada ya muda wakairudisha na ikarudi na kila kitu na videos na nini. Lakini baada ya wao kuirudisha YouTube channel, siku ya jana nimeona baadhi ya mashabiki wakilalamika mtandaoni, wengine wakisema kwamba mbona tunaitafuta YouTube channel ya Alikiba haipatikani. Na mimi leo nimejitahidi kuona kwamba ngoja niweze kuangalia, je, YouTube channel ya Alikiba inapatikana au la. Kwa kweli unaposearch Alikiba kwenye YouTube, inakuja channel ambayo ukisearch Alikiba kwenye YouTube, ukiandika Alikiba kwenye YouTube inakuja channel ambayo ni si official, na hapa labda sijaelewa hii inakuwaje, kwa sababu YouTube channel inayokuja Alikiba ni hapa unayoiona mkono wako wa kulia, ambayo inaonyesha hii ndio imebeba nyimbo zote za Alikiba. Na kwa kweli ukifungua YouTube channel hii utakutana na nyimbo nyingi za Alikiba ziko hapa. Kuna nyimbo nyingi sana za Alikiba ziko hapa. Lakini sasa ukiangalia hii YouTube channel ni tofauti na ile YouTube channel ya Alikiba ya kawaida. Lakini kinachoshangaza ni kwamba hii YouTube channel imebeba nyimbo zote za Alikiba. Kama ukiangalia Only One King album hii hapa, na kweli ukifungua unakuta kwamba nyimbo zote humu ndani zimo. Oya Oya, Mur, Tamba, Jealous, Sitaki Tena, yani ngoma zote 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 zinapatikana humu. Na ukija hata huku kwa upande wa ngoma zingine unakuta kabisa kwamba zote zimo. Lakini shida ni kwamba hii YouTube channel, cha kwanza, subscribers wako wapo 186,000 tu. Ina maana yani kuna subscribers, YouTube channel ya Alikiba ilikuwa na zaidi ya subscribers milioni 1 na sijui na laki ngapi, lakini tayari ipo, ilikuwa ni kubwa, ina zaidi ya subscribers milioni 1. Lakini ukiangalia hii ina subscribers 186,000 pekee. Ukiangalia playlist, zipo nyimbo zote za Kiba, zipo Mahaba, Lala, Only One King, On Fire, Asali na nyimbo zingine zote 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 unazozijua za King zipo kwenye hii YouTube channel. Sasa mimi ninachojiuliza, kuna kipi kinachoendelea kwenye hii YouTube channel ya Alikiba? Kuna jambo ambalo bado halipo sawa au vipi? Ukiangalia kwenye upande wa viewers, hii YouTube channel inatuambia kwamba viewers wote ambao Alikiba nao tangu ilipofunguliwa Disemba 18, 2015 mpaka sasa ni viewers 4,594,871 pekee, wakati Alikiba ana zaidi ya viewers sijui milioni 80, sijui amefikisha hadi milioni 100 sijui, lakini tayari ana viewers wengi sana kwenye YouTube nje ya hawa ambao wamewekwa hapa. Kingine ni kwenye cover ya YouTube channel. Kwenye cover ya YouTube channel ya Alikiba, mimi nadhani kaweka sasa hivi picha ya ngoma yake mpya On Fire kama sikosei. Lakini hapa ukiangalia hii ndo cover inaonekana kwenye YouTube channel ya Alikiba. Bado tunaendelea kufuatilia tujue kuna kipi kinachoendelea kwenye hii YouTube channel ya Alikiba. Haijarudi kama kawaida au kuna shida gani? Au nadhani na wewe unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako ukajaribu kuisearch channel ya Alikiba tuone kama utafanikiwa kuipata au vipi. Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. But channel ndio hii na inatuambia ina only 186,000, huku ikiwa na video zote za Alikiba. Hapa inasema na video 114. Hizo ndo video ambazo ziko kwenye YouTube channel hii. Na kinachoshangaza zaidi ni kwamba nyimbo zote kwenye YouTube channel zipo: On Fire, Only One King album, Lala, Mahaba, Dushelele, Asali, Tile, Mama ambayo alimwimbia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jealous, Saluti, Ndombolo, Uaminifu, yani na nyimbo zingine zote zote zote. Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, gusa neno subscribe kama bado, ili on time kupokea taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.